Bwana, tutakuwa tunaua road tour. Yaani tunaua kabisa, tunaenda kupasua road tour, yani tunaanza na road tour na Ronas Wine. Road tour tunaenda kupasua. Unajua miziki mingi sana inapigwa, lakini sisi kacha yetu tunaenda kusupport Bongo Flava. Yaani Bongo Flava itapigwa Ushuani, Bongo Flava. Yaani sisi nia yetu ni kusupport muziki wetu wa nchi yetu yani, si umeelewa? Kwa hiyo tunaenda kuua Bongo Flava. So hii road tour tutakuwa tunafanya kwenye bars tofauti tofauti. Umeona, kwa hiyo update lini tutaanza road tour na Ronas. Kwa hiyo ukifika ukiona tu yani kitu kinaitwa road tour, all season road tour. Oya, hebu jongea pale. Tuue, au sio?
Na kwa kuongezea katika nafasi ya mdhamini, kwa yeyote atakayeweza kushiriki katika road tour, members watatu wa mwanzo watajipatia tiketi ya bure katika kujoin siku ya tukio ya tarehe 17 mwezi wa 3 katika kila baa ambao utaenda kufanya road tour activation, tiketi ya bure.
Members watatu wa mwanzo ambao watajoin watajipatia. Mimi nafikiri nijibu wa swali ambalo limeulizwa, sawa eh? Unajua mara nyingi sisi ma DJ tunalalamikiwa sana kuhusiana na mziki wetu kwamba hatu support sana mziki wetu au hatupigi sana kwenye clubs ambazo tunapiga au sehemu zetu za kazi ambazo tunafanya. Sasa kupitia event ya All Season Festival nawaambia tu kabisa Watanzania kwamba tunakwenda kusupport mziki wetu wa Tanzania. Lakini pia sababu ya sisi ma DJ kupiga amapiano sana katika clubs, kwa sababu kuna comment nyingi ambazo zimetokea, unajua. Mimi nafikiri sababu ni tune yetu ya mziki bado hatujaipata vizuri. Na nafikiri kitu kingine ni wasanii wenyewe nafikiri wanatuwekea sisi mashabiki na ma DJ, kwa sababu sisi ma DJ tunatarajia kufanya kitu kizuri, mashabiki wakipokee kizuri. Si unajua? Kwa tukiwa club ile ile ni kazi of course, eh? Kuna club ambao unaenda unakuta kabisa unapiga nyimbo fulani ya Bongo Flava sisi hapa wa Tanzania, lakini Mtanzania mwenzio ambaye amekuja kuspend labda kwenye club fulani haifurahii ile ngoma. So inanipa wakati mgumu sana mimi kama DJ. Unajua hatuna ile kitu wanasema, yani tune yetu ya sisi Tanzania ni kitu gani? So ni swala la kukaa sisi ma DJ na wasanii kuona tunaitengenezaje tune yetu, kwa sababu kuna matabaka ambayo tayari yameshatengenezwa kwa sasa hivi. Umeona? Tuna mziki wetu sasa hivi ulivyokuwa ni umekuwa mziki wa kibiashara. Kibiashara kwa maana gani? Sasa hivi mtu anaangalia tu atoe ngoma hata kama ingekuwa mbovu, lakini tu mtu akijisnap snap, mwanamke mzuri amejichezesha chezesha kidogo, anaona kama ngoma imeenda viral. Hapana. Sisi wa South Africa wenzetu wanatupita kitu kimoja, kwanza wana ushirikiano. Lakini sisi huku tumeweka matabaka kati ya msanii na msanii. Yaani kama ukizungumzia mtu kama Diamond tayari ana mziki wake, ukizungumzia Harmonize tayari ana mziki wake na mashabiki zake. So kuna wasanii wazuri sana ambao wanatoa ngoma nzuri sana, sisi ma DJ tunazisikiliza. Wako mtaani. Ngoma mzuri, lakini kutokana na tuseme nini? Tuseme na njia yetu tuliyoitengeneza sisi wenyewe. Hatupendani kwanza. Kama sisi tu Nigeria. Ngoma ya mfano usema Oxlade ni msanii mdogo sana. Lakini unaona ushirikiano ambao anapewa ndio maana anakuwa mkubwa. Na ushirikiano ambao unapewa na mastaa wakubwa. Wizkid anaposti, Davido anaposti. Yaani utakuta kitu kimoja kinafanyiwa. Na tukiangalia kwenye show ambazo zinafanyika performance kama hizi ambazo hii All Season Festival. Show ambayo imefanyika juzi ya ilikuwa ni NBA. Unakuta wasanii kama sijui Wizkid sijui nani wanakuwa pamoja kuwapa watu burudani. Unajua? Yaani wanakaa kwa pamoja kuwapa watu burudani ili kwa sababu sisi tunataka mziki mzuri. So Nigeria wamejitengenezea njia yao ya kuwa na mziki wao mmoja, South Africa wamejitengenezea njia yao ya kuwa na mziki wao mmoja. Why sisi tujitengenezee na mziki? So mnatulaumu sisi ma DJ. Sisi tunaangalia kitu chenye vibe na mziki mzuri. Unajua ma DJ wako wengi, wasanii pia wako wengi. Na niwaambie tu kitu kimoja, wasanii wadogo wanafanya sana vitu vikubwa. Yaani wanafanya chini, wako chini, wanafanya vitu vikubwa. Baadaye vikija kuibuka, naamini kabisa mziki wetu utakuwa viral sana.
Kwa majina anaitwa Gaudens Siringia, ni general manager wa kampuni ambayo inazalisha kinywaji hiki kinachoitwa Ronas Wine. Sisi Ronas Wine ni wine ambayo inazalishwa hapa hapa nchini Tanzania na tumekuja kufanya mapinduzi pia katika bidhaa zetu za wine. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakupatia kile kilicho bora kwa kukupatia bidhaa ambayo tumezalisha kwa viwango vya kitaifa. Tulipokea ndugu yangu alitupatia mwaliko wa kushiriki kwenye event yake ya All Season Festival, na nafikiri hii ni season 2, alishafanya season 1 ambayo ilikuwa mwaka jana, so tunaendelea na season 2. Na katika kuona manufaa makubwa ya event hii ambayo inawakutanisha vijana na watu wa rika tofauti tofauti pamoja kwa ajili ya kuenjoy good music na kujaribu kupata vitu vya kitamaduni katika nchi yetu ya Tanzania, tukasema basi ni jambo jema kama tutamuunga mkono na kuungana naye katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. So sisi Ronas Wine tumekuja kudhamini All Festival season ya All Festival season 2,
All Season Festival City 2
All Season Festival season 2. Tutakuwa naye pale Giraffe Hotel mnamo tarehe 13 mwezi tarehe 17 mwezi wa tatu, na kinywaji pekee ambacho kitakuwepo katika kuhakikisha kwamba siku yako inakuwa njema ukienjoy good music from DJ MQ, lakini pia ukipata
Ronas Wine.
Ronas Wine, tunakuhakikisha kwamba tutakuwa pamoja na wewe katika kuadhimisha siku hii adhimu ambayo utaenjoy muziki mzuri.
Na uzuri niwaambie, hii Ronas Wine ni mzuri sana hasa ukiwa maeneo ya beach. Unajua ukiwa maeneo ya beach kidogo una kitu chako pale pembeni kidogo, ua lako unaongea nalo, alafu baadaye unapata hii, utanishukuru baadaye huko mbeleni. So tuendelee mkuu, tuendelee
Yeah, so guys, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote katika All Season Festival pale Giraffe Hotel ambayo Mbezi Beach itafanyika tarehe 17 mwezi wa tatu.
pale Giraffe Hotel Mbezi Beach jamani.
Mje tuenjoy pamoja, tupate mziki mzuri, lakini pia tukienjoy kinywaji bora kabisa kwa sasa Tanzania. Niseme nawakaribisheni nyote, karibuni sana.
Na mimi niwaambie kitu kimoja. Siku zote watu huwa wanakula sana bata, sio unataka kulewa tu, sio nini, kichwa kinauma. Unatulia kidogo na mtoto, unamnunulia chupa yako moja, unasemaje bwana? Na kwenye upepo wa bahari pale Giraffe Hotel unakupata. Eh? Pale zitapigwa mziki wa aina tofauti tofauti na DJ wote wakubwa. Unaelewa bwana? Kwa hiyo jamani, karibuni sana hiyo siku, kuna brunch, kuna kila kitu ambacho unakihitaji wewe. Pale Giraffe Hotel Mbezi Beach.